Akwilina Akwilini alikuwa ni mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT mwaka wa kwanza, ambapo umauti ulimkuta wiki iliyopita, kwa chanzo kikifahamika kwamba alifariki baada ya kujeruhiwa kwa risasi. Baada ya hapo ilionyesha hali ya sintofahamu baada ya ndugu zake kukataa kuhojiwa, lakini sababu ikiwa kugoma kuchukua mwili huo ili hali tu waweze kujua sababu ya kifo hicho, ambapo waliambiwa tu mara baada ya wiki 2 kupita ama siku 14 ndipo majibu yatatolewa. Ingawa jeshi la polisi liliwakabidhi na kuwapa nafasi ya kuchukua mwili huo. Hata hivyo, mkuu wa chuo hicho Profesa Mhandisi Zakaria Mganilwa alizungumza juu ya utata huo, na ndipo baadaye akasema kuwa chuo chake kimeamua kuungana na familia hiyo ili kuweza kukamilisha taratibu za kumpumzisha marehemu Akwilina katika nyumba yake ya milele.
Sisi kama Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ambako marehemu alikuwa mwanafunzi, tunaungana na familia kukamilisha swala zima la namna ya maandalizi yote ya kwenda kuhifadhi mwili kwenye nyumba yake ya milele. Sasa hapa sababu baada ya ajali kuwa imetokea, kutokana na mazingira yenyewe yalivyokuwa, ilikuwa ni swala la kipolisi. Kwa hiyo leo asubuhi ilikuwa ni wanakamilisha sasa masuala ya masuala ya kipolisi kukamilika ili ndugu waweze kukabidhiwa mwili kwa sababu wao ndio wahusika. Kwa sisi tupo hapa tukisubiri ndugu waweze kuyamaliza masuala haya ya kukabidhiana, kwa sababu wanaokabidhiwa mwili sio chuo, wanaokabidhiwa mwili ni ndugu. Kwa hiyo sisi tunaungana nao kama waombolezaji tuweze kutoa msaada kadri tutakavyoweza, ili kwa sababu hili swala ni letu pamoja. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye kikao mjini, nilivyoambiwa postmortem imekamilika, basi kilichopo hivi sasa ni kwamba postmortem imekamilika. Sasa ripoti madaktari wanasema kwamba itakuwa tayari baada ya siku 14. Wakawa wamewaruhusu ndugu kwamba sasa sisi upande wetu tumemaliza na mnaweza mkachukua mwili kwenda kuhifadhi, na ndugu wanasema hawawezi kuchukua mwili mpaka wajue, yani ripoti itoke ndio waweze kuchukua mwili. Kwa hiyo wako wanafanya majadiliano na mamlaka husika waweze kuelewana, tuweze kujua kinachoendelea. Kwa ndio maana sisi tuko hapa.
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Akwilina Akwilini mahala pema peponi.